Bwana asifiwe. Ukiwa shuleni, kwanza ukiwa umefikisha miaka 20 na kwenda juu, si kazi rahisi. Bwana asifiwe sana. Mimi nilisoma nikiwa mzee na natoka hapa na hamu ya shule, siku mbili naanza kukumbuka nyumbani. Baada ya wiki moja ndio neema inarudi, naanza kupata network ya shule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kazi ambayo inahitaji kujitolea. Bwana asifiwe. Na hii kazi ya Bwana inataka uandaliwe. Inataka uandaliwe. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alisema ni ushauri wa mchungaji. Ni ushauri wa mchungaji unachukuliwa hivi hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haukuangi na nguvu sana, kwa sababu mchungaji ndiye alipishangi. Mchungaji ushauri wake ni bure. Ukienda hospitali, unaenda kwanza unaongelesha na daktari anakuambia lipa consultation fee. Unatoa 500, unapeana. Na unaenda lab, unalipwa, unapimwa, unaambiwa una ugonjwa. Nakwambia uko sawa. Alafu unapewa tu Panadol hapo. Na uliambiwa uko sawa. Zile dawa umepewa Panadol, una make sure unakula asubuhi saa 7 na jioni. Hata kama unatoka unaenda mbali unaweka kwa mfuko. Kwa sababu ya ile 500 ulitoa. Ndio huwezi sahau kumeza dawa. Ni ushauri wa daktari, huwezi sahau. Haleluya. Na kwa hivyo saa zingine hii huduma imechukuliwa vibaya. Umeamka leo, umejua mstari mbili ya Biblia, umejipandika hapa evangelist. Kesho tunakutana wewe ni pastor. Tunasikia wewe ni doctor, apostle, reverend, bishop, mpaka unatumalizia majina yote, title zote. Bwana asifiwe sana. Alafu ukiulizwa unasema mimi ninafundishwa na Roho Mtakatifu. Siwezi enda shule kuharibu nini? Wakati huko. Alafu mtu mmoja akauliza, kama wewe unafundishwa na Roho Mtakatifu, kwa nini wewe ufundishe wengine? Si wache hata wao wafundishwe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kama Roho Mtakatifu ndiye anafundisha watu, hakuna haja atufundishe watu. Wewe kama ulifundishwa na Roho Mtakatifu, wacha ule mwingine afundishwe na Roho Mtakatifu. Praise God. Kwa hivyo ni vizuri kusoma kama hao wapendwa. Simwapigie makofi. Pigia makofi. So wanaposimama hapa wanahubiri si hadithi na hekaya za Abunuwasi. Wanahubiri neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Leo watu walikuwa na, unajua leo tumefundishwa kutahiriwa wapi?
Moyo.
Watu wanafikiriaga kutahiriwa ni sehemu zingine, lakini kuna kutahiriwa kwa moyo.
Kwa moyo.
Na watu hawako wanajua hiyo. Watu wa town wameshangaa. Kumbe wanatembea wakiwa layuni na wametahiriwa tu. Wametembea wakiwa layuni. Mrs. Yesu. Maana bila Yesu tohara ya mwili haifai, ni tohara ya roho, ya roho. Bwana asifiwe. So we are blessed, tumebarikiwa, na kwa sababu amechoka nitamlete Pastor Chris ili akuje afanye introduction na atuletee mnenaji, na Bwana atatubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kabla ya hiyo, Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nimlete mke wangu akuje atusalimie. Kuna ndugu mmoja alienda kanisani mahali na pastor akakosa kuintroduce mke wake. Na huyu ndugu akakaa akaona ule mke, akaenda akaambia ule mke wa pastor, Mungu ameninenea nikuoe. Maana ajui. Akamwambia pastor, akamwambia Mungu amekunenea. Akamwambia ndio. Ambia tuombe. Wakaomba, wakaomba, akasema ni wewe Mungu amenionyesha. Wakaomba, wakaomba. Mama anajua, akaambia Mungu ndiye amekunenea kabisa, hata mimi naendelea na kuomba, wewe omba.
Sasa ndugu alikuja kujua huyu ni bibi ya pastor akahama kanisa. Karibu mama.
Praise the Lord. Ni jambo nzuri kuwa katika uwepo wa Mungu na kumjua Mungu ni faida kubwa. Bwana asifiwe. So jioni ya leo nina furaha, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenijaza moyo wangu na furaha na amani tele kwa sababu ya kumjua. Nichukue nafasi niwakaribishe wachungaji ambao wako shuleni kule Kaimosi. Tuliposikia mnakuja tuliwaombea. Bwana asifiwe. Na tuliposikia mumeingia na tulipowaona sasa leo sisi tunashukuru. We are thanking God kwa sababu ya kuwatunza na kwa sababu ya kuwafikisha salama, kwa sababu tulisimama na safari yenu na mipango yenu mpaka mfike hapa. Na ninajua ya kwamba mtakuwa baraka kwa mwili wa Kristo, kwa kanisa lake. So sisi tuko tayari kupokea na kuunganika pamoja na nyinyi ili tuweze kueneza hii Injili. Maana Yesu alisema basi enendeni, tumetumwa na tunaenda. So wewe uliye hapa kuwa tayari ili tuandamane pamoja, kwa sababu tulipewa kazi tukaambiwa enendeni, na watu wakiambiwa waende huwa wakai. Tumeambiwa tuenende ili tukaweze kuwahubiria wengine. Hii Injili ni nzuri, ni tamu, na ukijua ni kazi yako, ni jukumu lako, nawe uambie na wengine ili tutimize kusudi la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuja kuokoa na kutafuta kile kilichokuwa kimepotea. Bwana asifiwe. So karibuni sana wapendwa kutoka Kaimosi na pia na pamoja na kanisa la Mungu ili tuendelee kubarikiwa tukiwa pamoja. Nafikiria nitaomba halafu tumuite pastor. Nimesema Pastor Chris ili aweze kuja kuchukulia kutoka hapo na tutabarikiwa. Na kwa wageni, mimi ni Pastor Margaret, mimi ni mke wa mchungaji hapa na tunafanya kazi ya Mungu mahali hapa kwa unyenyekevu tukimshukuru Mungu. Wacheni tuombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Kwa muda tulisikia habari hii ya kwamba wapendwa watatoka sehemu za Kaimosi na kuwa na sisi. Tulikuomba Mungu wetu na ukawalinda na ukawaongoza na ukawasaidia na wakafika hapa wakiwa wazima, wakiwa salama. Baba, tunasema asante, twanyenyekea kwako Mungu wetu, na tunajua ya kwamba uwepo wao mahali hapa utakuwa baraka kwa mwili wa Kristo Yesu, watakuwa baraka kwa kanisa lako, watakuwa baraka kwa maisha yetu, watakuwa baraka mjini, watakuwa baraka vijijini, na kama vyombo vyako Mungu ukaweze kuwatumia, na kanisa lako Mungu likaendelee kupata nguvu zako tunapokuwa na hii mikutano ya kila siku mpaka siku ya Jumapili. Baba wetu na Mungu wetu, twanyenyekea na kusema asante. Asante kwa kutukumbuka, asante kwa kutuandalia mkutano mzuri huu. Baba, tunanyenyekea na kusema asante Mungu wetu. Tunapoendelea na mkutano huu Baba, twaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, na tutakapokuwa tukiumalizia vizuri Mungu na hata kushuhudia mavuno makuu, tutalibariki jina lako kuu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, twaomba na kushukuru. Amen. Tusimame juu ili tumpokee Pastor Chris aweze kuendelea.